Nelson, karibuni.
Asanteni sana familia, ni makosa yenu, maana tulikaa chini na ninyi na tukashauriana, tumewapa lisaa moja, hatukuambia ni nani na nani atasema.
Mtu mwenye anakuongelesha wakati pastor naongea, elewa tu, si kupenda kwake, hata shule yake alianguka kwa sababu ya hiyo. Asante, nasema pole kwa wale ambao wamefiwa, Bwana wafariji. In fact, mwanya huu Yehova Mungu peke yake ndiye anaweza uziba. Na ukweli ni kwamba ni Baba na ndiye anaitwa Baba wa mbinguni. Alijua kuna baba wa dunia anaweza kuondoka, lakini Baba wa mbinguni hawezi kuondoka. Hivyo ni kumaanisha ndio tuna baba wawili, tuna baba wa ulimwenguni na tuna baba wa mbinguni. Ndio huyu wa ulimwengu akiondoka, wa mbinguni anasimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu nataka kuhubiri habari ya kitu mambo mawili tu, ya kwamba kuwa na nuru na kufunguliwa fikra zako. Maana kama kuna kitu kitakusaidia ni kufunguliwa fikra zako ama kufunguliwa akili yako. Na ujumbe wangu nataka watu wafunguliwe akili zao, kwa sababu kuna watu wamepofushwa akili zao. Ni kweli ulisoma, lakini kuna kitu kimekufunga. Nataka sasa nihubiri habari ya nuru ya Mungu na mtu kufunguliwa fikra zake. Na ni ukweli hata mimi nifunguliwe fikra zangu. Katika kitabu cha, nimekuambia uvumilie tu kwa dakika chache. Na ukiona mtu anakuongelesha ujue tu huyo alitumwa akusumbue. Unajua kuna watu tu wanatumwa wakusumbue. Msijali, nitawahubiria dakika chache, nitahubiri. Kwa hivyo inasema hivi, soma mstari wa 4. Wakorintho wa pili 4 mstari wa 4. Soma ndugu yangu.
Wakorintho wa pili
4 mstari wa 4.
Mstari wa 4. Ambao dini yao
Ambao
ambao ndani yao
ndani yao Mungu wa dunia hii,
Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao.
Bible inasema ambao ndani yao. Chomoka kidogo ndio tuone. Bible inasema Mungu wa dunia hii, kumaanisha kuna Mungu wa mbinguni na kuna Mungu wa dunia hii.
Yes. Na wa dunia hii.
Lakini Mungu wa dunia hii, asante Agri, uko hapa, nitakuhubiria maana ukweli ndivyo ndivyo ilivyo.
Yes.
Ya kwamba Bible inasema Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra.
Fikra zao.
Salimia mtu mwambie fikra.
Fikra.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu wa dunia hii anajuaga unaweza kufikiria vizuri, anajuaga unaweza kuwaza kwa fikra, na hivyo Mungu wa dunia hii anafunga fikra.
Yes.
Leo ninasema kila fikra ambazo zimefungwa za wanadamu zianze kufunguliwa.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hebu kaa chini ndio niguse hii watu kidogo. Sikiliza bwana, unaweza kuwa na mali nyingi, unaweza kuwa na vitu nyingi, lakini kwa sababu fikira zako zimefungwa, ndio unakuta mtu haiko na uwezo wa kwenda na gari, lakini bado anatembea miguu. Si kupenda kwake, ni fikira zake zimefungwa. Leo ninasema fikira za watu zifunguliwe.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Bible inasema Mungu wa dunia hii amekamata fikra za watu, amefunga. Sikiliza bwana, unaweza kuta mzee ana uwezo wa kukula nyama, ana uwezo wa kula samaki, ana uwezo wa kufanya vitu, lakini kwa sababu ya fikra unamkuta na getheri na mtura. Leo ninakuombea fikra zako zifunguke.
Hallelujah.
Nasema fikra zako zifunguke. Salimia mtu mwambie fikra.
Fikra.
Salimia mtu mwambie fikra.
Fikra.
Salimia mtu mwambie fikra.
Fikra.
Unajua fikra zako ndio zinakusaidia kufika mahali unataka. Unajua vile unawaza ndio inaweza badilisha maisha yako. Vile unafikiria ndio inaweza kusaidia. Na ndio maana huwezi kusonga kwa sababu unajua jamii yenu ni maskini, jamii yenu haijiwezi. Leo ninaomba fikra za mtu zifunguliwe.
Hallelujah.
Nasema fikra za mtu zifunguliwe.
Yeah. Hallelujah.
Mungu wa dunia hii ndio unaweza kuta mtu ana mali lakini hajengi. Mungu wa dunia hii anamwambia kwamba si wakati wa kujenga kwake. Ndio
Yeah.
Nzuri.
Miungu ya kwenu ni kweli tunasema hivyo.
Inaweza kusumbua.
Bwana akufariji. Sikiliza. Wacha nikamate watu kidogo, alafu hii mambo nitaipeleka vizuri tu.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha akili zao wasioamini.
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha akili zao wasioamini. Kumaanisha, sikiliza Bwana, unaweza kwenda kwenu fikira zako zimefungwa, maana fikira yako inakuambia watakuwa.
Halo.
Habari zenu wewe. Mirembe bosi.
Mlembe.
Mirembe libukana. Mirembe handi. Na ndio ujengi nyumba. Fikira zako zimefungwa. Hata sasa ukikufa itabomolewa. Jenganga wabomoage kama wamejenga. Salimia mtu mwambie fikira zako.
Hallelujah.
Abaruya waje nikamate watu kidogo. Ndio maana hauwezi fanya chochote kwa maendeleo nyumbani ili usirogwe. Nasema leo kwa jina la Yesu, funguliwa fikira zako.
Hallelujah.
Unaweza nunua gari nzuri, unaweza tembea vizuri, unaweza vaa vizuri. Naomba ufunguliwe akili yako.
Yeah.
Fikira za watu zimewasumbua.
Mm.
Niko na mke mrembo na fikira zangu zinaniambia ni mrembo kuliko wewe, na sikuwa kipofu fikira ninapochagua.
Mm.
Ni lebo yangu, my dear, my darling. Lakini siku moja nitachomoka, ama wewe uchomoke, tuachanie hapo. Wafanyie namna hiyo kwa jina la Yesu, ili at least wasiseme hii muhuni anatuhubiria namna gani mimi. Ninataka kusema jamii hii lazima fikra za mtu zifungwe mahali hapa. Tunaweza jenga nyumba ya kifahari mahali hapa. Wasichana nasema mna uwezo wa kufanya mambo kama fikra zako zimefunguliwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mama amewatu anaweza rebeka.
Mm.
Huyu mama anaweza tembea kama kasichana, anaweza ishi maisha mzuri kama watoto wake watafunguka fikra zao.
Yeah.
Kama watoto wake hawatafungua fikra vile unafikiria. Maana ukimpa nyama, siku hizi Mungu ashukuriwe, kuna meno mpaka hizi za ng'ombe zinawekwa watu. Habari zenu?
Hallelujah.
Unaweza toka hapa uwekwe. Naomba hata fikira zako zikwambie kuna meno ya kununua. Salimia huyo mtu, mwambie fikira zako zikwambie bwana. Na ndio unakuta watu wamefungwa fikra. Yaani wewe umekaa na bibi umezalisha watoto 4, hujapeleka mali, fikira zako zimefungwa.
Hallelujah.
Wewe huoni unazeeka? Wewe huoni watoto wanaenda sekondari? Mpaka sasa hivi unakaa na mama ya deni sababu ya fikira zako. Naomba ufunguliwe fikira zako. Habari zenu? Ndio ukikufa unatusumbua, maana fikira zako zilifungwa. Naomba mfunguliwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba watu wafunguliwe kwa jina la Yesu. Naomba ufunguliwe kwa jina la Yesu. Naomba boma hii ifunguliwe kwa jina la Yesu. Wewe mzee wa kanisa bwana, hapana kaa maskini kwa kanisa. Haki Yesu, sina haja. Na unaimba hapa, sina mali hapa duniani, mali yangu iko mbinguni. Wacha ujinga. Salimia mtu mwambie funguliwa, wacha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Huku hakuna barabara za magari. Wacha kutuletea fikira zenye zimefungwa. Endesha gari mahali panaendeshwa gari. Kaa kwa nyumba nzuri, akili yako wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu wengine wivu. Hauwezi jenga ndio usiachie mtu. Funguliwa akili yako wewe. Wivu. Habari zenu?
Amen.
Mzee umekaa msembe, utakufanya maendeleo. Ati naomba akili yako ifunguliwe. Hapa ndio tunaweza kaa vizuri. Hapa ndio tunaweza ishi vizuri.
Yes.
Mungu afungue watu akili. Mungu afungue watu mawazo.
Amen.
Mzee unaweza kaa maisha mazuri. Habari zenu? Mzee amefungwa fikra, alinunua plot, haambiagi hata bibi alinunua. Habari zenu wazee? Ati Tuliambiwa ukiambia mama itaisha, ulifungwa akili yako. Bwana Yesu. Wacha nihubiri. Wangapi sasa wananikubalia tusome injili? Hapa tu fikira zake zinamwambia alale. Haiko kwa uwepo, alale kabisa, usimwamshe. Nasema funguliwa akili yako wewe. Usifungwe akili. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kazi yako ni kufuata wengine. Haujiwazi, haufikiri wewe mwenyewe. Naomba watu wajenge manyumba ya kifahari. Fikira zako zikifunguliwa, unaona mahali unaweza taka kuishi. Unaona mahali unaweza taka kutembea.
Yes.
Naomba kamesi ya manyuma higo akili. Sikiliza Bwana. Fikira zako zifunguliwe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine jenga hata nyumba ya gym na bibi yako mkizeeka. Mahali mtafanyanga practice, unamwambia mama ndio ujue ana miaka ngapi. Unamwambia fanya one. Unajua aka kanaendelea kuzoeka. Sasa tunapunguza mbio ya farasi, tunaleta mbio. Mzee ataondoka. Wewe mama ya nyumbani hakuna kitu unafanya. Kazi yako ni kungojea mzee akikuja. Wewe uliitwa msaidizi, kumbe ni msumbufu wa ndoa. Hafikiriani chochote.
Mm.
Bora ukule na unyoshe mkono yako na kitenge ya kila aina. Siku moja mzee atakwenda, sijui utafanya nini wewe. Salimia mtu mwambie funguliwa akili.
Hey.
Mama umekaa tu mama ya jikoni, mpaka umekaa jikoni.
Mm.
Kuna siku mzee anaweza enda na asirudi.
Mm.
Funguka akili yako. Unaweza fanya biashara wewe. Unaweza kuwa mama mbarikiwa. Unaweza fanya mambo wewe. Funguliwa akili wewe.
Yes. Hallelujah.
Umefungwa akili, hakuna kitu unafanya.
Mm.
Kama mama kasirikwi, kama kucha ya kuvaa, hakuna kitu kanawezanga.
Mm. Mm.
Na ndio unawachwa mnatuhangaisha wazee wenyewe.
Mm.
Aha. Oh, niko na wanasiasa chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima akili ya msichana ifunguliwe. Mtoto ya form 4 akili imefungwa. Nasikia tu kuoleka. Sasa kama mtu ya form 2. Ati kanataka kuwa mama. Si mwana akili.
Mm.
Wengine wanawaza kuwa daktari. Wewe unawaza kuolewa form 2. Funguliwa akili yako wewe.
Amen.
Naongelesha watu nasema funguliwa akili yako wewe. Anza kuona unaweza kuwa daktari kwenu. Unaweza kuwa profesa kwenu.
Yes.
Unaweza endesha ndege wewe. Nasema fikra za watu zifunguliwe. Asante Daktari Samson. Yeye ndiye ananitibianga mama saa zingine na baba ndio waishi miaka mingi. Waambie wajigawe kabla hawajaenda mbinguni. Fikira zao zifunguliwe. Kuna wazee bado wamekwamia mali, hawagawi.
Mm.
Bado fikira zao zimefungwa.
Mm.
Enda ambia Kibaki, Kibaki, hii ni yako, hii ni ya huyu. Na tafadhali yule mwenye ana akili timamu, fungulia yeye mali. Mzee hapana kaa umekazia. Utoe tu kitambi bishop wangu kabisa na ugawi mlee, naomba ufunguliwe akili. Haleluya. Ona mbali, ona huyo mtoto ni mtoto anaweza songa mbele. Funguliwa. Ati wazee wagawingi wakiwa hai, wewe unataka tukagawe, tukimfa huyu atatugawia nini? Na kama wanagawa wamekufa, mwambie atugawie.
Hakuna, haiwezekani.
Habari zenu wazee wa zamani. Ngoja nikuje hapa nikusi nyinyi. Uko wapi? Unajua sasa karibu nihubiri dakika hizo 30.
Iko.
Nani alikuwa anasema ni mingi, uone ni chache?
Mm.
Umeniongezea yako. Kandi umeniongezea yako kidogo. Watu wa Nairobi, habari zenu. Mama kamejikaisha Nairobi nyumba ya kukomboa. Kanalipa 50,000 na hakana kwao. Funguka akili wewe. Naomba ufunguliwe akili wewe. Sinisaidie hao watu jamani. Yaani kazi yako tu ni manywele na nini? Na kazi karibu kaenda retire. Utakosa mahali pa kwenda, wacha ujinga, funguka akili. Leo ninaomba mtu afunguliwe akili.
Amen.
Leo naomba Mtu afunguliwe akili.
Hallelujah.
Wacha kufungwa akili.
Mm. Amen.
Unajua kuna mzee mmoja alikuwa mchungaji na aliacha bibi na deni.
Mm-hmm.
Aliacha bibi na deni kwa kanisa wewe.
Amen.
Sasa nitahubirije? Maana nataka tu mtu afunguke kabla hajafa afanye mambo makubwa, kabla hajafa awe tajiri, kabla hajafa awe mtu shujaa, kabla hajafa awe mtu wa dhamana.
Mm. Amen. Yes. Amen. Mm.
Naomba ufunguliwe wewe.
Mm.
Sikiliza, kuna vifungo vya mila na desturi yenu. Kuna watu wamefungwa tu na mila yao.
Mm.
Habari zenu.
Amen.
Kuna mtu tu amefungwa na mila yao.
Yeah.
Desturi ya kwenu imekufunga na ndio uendelee, maana kwenu wajomba walikusomea.
Mm.
Naomba kwa jina la Yesu mfunguliwe kwa hiyo mila na desturi za kwenu. Haya, nasema funguliwa kwa mila zenu.
Amen.
Nasema funguliwa kwa mila zenu.
Amen.
Akili yako inaweza fungwa kwa mila yenu, na ndio ufanye maendeleo.
Mm.
Watu wa kwenu wamekufunga. Leo ninakata minyororo ya kwenu, madhabahu ya kwenu, mila za kwenu.
Amen.
Kuna watu wamefungwa, shangazi yako hakuoleka, wewe haujaoleka, wajomba hawako sasa hii, na ndio ulitupwa. Kwa maana naomba ufunguliwe. Ni vile siwezi omba hapa, ningeomba ufunguliwe kwa hiyo mila na desturi ya kwenu. Umeoleka kwa ndoa tano na bado hata hiyo ya tano ni kama haishiki. Wewe ni mama Msamaria, wengine unaweka si wako, wa kidole si wa kichwa, na ni mama tu ya watu. Funguliwa wewe.
Amen.
Sasa hii nimekuza. So, ni vizuri mtu afunguliwe kwa jina la Yesu. Yesu akishafungua mtu atakuwa huru kweli kweli.
Yes.
Songa mbele kidogo ndugu yangu nimalize.
Amen. Ambao ndani yao Mungu wao, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha akili zao, wasioamini,
Aha. Mungu wa dunia hii amewapofusha wasioamini.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo.
Semeni wasizukiwe na nuru ya utukufu ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu.
Nuru ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu. Yake Mungu.
Sikiliza Bwana, hata kama mnaona Mama Sera ananipenda, tunamuita Mama Maidia, ni kwa sababu hata kama ni mwembamba kuna utukufu kanaonekana.
Mm. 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 Mm.
Mimi sikosi mbele na sikosi nyuma, niko na mbele na niko na nyuma. Nyinyi mnaona sasa niko na utukufu, na kuombea utukufu katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuombea uwe mama wa utukufu, na kuombea uwe mzee wa utukufu.
Yes.
Haleluya!
Yes.
Sikiliza mzee, wewe umeweka pesa kwa banki, unatembea na ukala, wakati utalala wewe mwenye umejitesa kabisa ndio wekee watu.
Mm.
Nasema kula mali yako. Salimia mzee mwenye unaona mzee, mwambie kula mali wewe.
Ona mali.
Salimia yeye, mwambie kula mali. Wewe umewekea, umejifunga mshipi, umejifunga kiuno, sijui hata unawekea watoto.
Eh.
Ukiamka kwako kutakuwa kama jeshi. Wameuza shamba wamemaliza. Hadi ukufange. Funguka akili, kula mali yako. Enda chukua miguu ya tai, pelekea bibi. Unamwekea ile nyimbo ya zamani, twist. Unamwambia my darling, unafanya namna hii. Unamwambia baada ya hii sisi na kasupu, baada ya hii sisi na kuku. Uishi miaka mingi wewe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wamefungana akili kwa sababu nifungue watu akili.
Wacha niangalie masaa.
Nisonge mbele jamani, watu wafunguke akili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba watu wafunguliwe jamani.
Mm.
Si ni kweli wazee? Sasa kama umekaa matunda na ujui hata soi kilabu. Wayaye wayaye. Wewe unasikia kilabu unasema wewe ni Mkristo wa Apostolic Faith, huko wanakunywaga pombe. Hawakunywagi pombe, ni kufungika akili yako. Hapo ni mahali mnaweza enda mburu habari zenu wa Apostolic Faith. Funguka akili, pelekwa huko. Saa zile ogelea huko, kaa huko siku mbili. Kivinjari na mzee kidogo, funguka akili hata wewe.
Mzee asipokubeba saa hii ni nani atakupeleka huko? Na mimi nauliza, usipopelekwa na hiyo miaka kweli, ukifikisha 50 utapelekwa wapi wewe? Hata kama nataka kukupeleka ukiwa na 65 kabisa. Habari zenu, fungukeni akili jamani.
Hallelujah.
Jua kuna pesa ya kuweka na kuna pesa ya kujivinjari. Funguka akili hata wewe. Niliambia wamama, niliambia mama anapelekwa hadi kwa hoteli. Anapelekwa kwa hoteli. Wacha asikie kikombe ni shilingi 200. Anahesabu hiyo ni vikombe 5 ya maziwa. Yaani mama akili imekukana kabisa. Wewe. Wacha asikie kuku anakula 2000 anasema afadhali tuchinjie kwa nyumbani. Funguka akili wewe.
Hallelujah.
Kuna wakati una uwezo wa kukula, maana ni wakati umepewa tu.
Yes.
Naomba ufunguke akili katika jina la Yesu. Jivinjari, alafu umwambie mzee, hapa nasikia ni kama nitalala. Iko rumu ya kulala. Hapana, uliza hadi bei gani. Tafadhali mmeacha pesa za wazee wenu zimekuliwa na kwa sababu ya upumbavu wa akili yako, kwa sababu ya ujinga wa akili yako.
Yes.
Leo ninafungua watu akili kiasi. Inua mikono sema asante. Inua mikono sema asante. Inua mikono sema asante. Funguka bana. Mungu atubariki. Mungu atuinue.
Amen.
Tufikie nuru ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Bible inasema mtu wa Mungu atatoka utukufu huu kuingia utukufu mwingine. Hapana, remain the same vile ulikuwa. Naomba mfunguke kwa jina la Yesu.
Amen.
Wazee, wakati tu wa kujifurahisha ni wakati uko hai. Ukimaliza hiyo hakuna siku nyingine. Kula nyama mzuri wakati uko hai. Nasikiliza, nenda kula, kuna wakati utakataa. Thank you. Mpige makofi kabisa. Sasa nataka nipige wimbo ya Kiluhya moja. Unatoa sadaka hizo za pole pale. Unatoa hiyo sadaka ya pole. Ni sawa? Kupa kwenye baba. Waluya nipe makofi ya Kiluhya na mlichengo. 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 Ulinzi wako uwe juu yao. Asante kwa sababu ya hii imetolewa kwa ajili ya msaada wa mjane. Naomba Bwana uwabariki wote ambao wamenyosha mkono wao. Bwana, kwao kusiwe na kifo. Nakemea roho ya mauti, nakemea magonjwa kwa maisha yao. Kupitia sadaka hii nafunga milango ya magonjwa, nafunga milango ya shida na matatizo, mahangaiko na mateso isifike kwa familia hii. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Nataka familia wote waje ili waombewe na mchungaji sauti kwako, alafu utatuendesha tukienda kupumzisha ndugu yetu. Hatuna safari nyingine. Karibu sana mama mzazi, Mungu yuko, atakusaidia, atakushikilia. Ni mke wake ambaye ameachwa. Asante. Mimi namuita mama mzazi maana ninaweza muita mama. Si ni sawa? Karibu sasa.
Siku ya leo wahubiri na waumini na wote wenye wamekuja kufunga kamba, nasema Bwana Yesu asifiwe. Na viongozi wenye wanatuongoza walio wa serikali wa Kenya, hamjambo. Mimi upande wangu narudisha shukrani kwa mwenye alinyorosha mkono wake Kwa hii boma akitoa kwa mfuko yake kunifariji kwa sababu ya ulemavu nilikuwa nayo. Mungu amzidishie asibaki bure kwa sababu hata kanisa kwa jumla amevumilia hii muda mrefu wakishughulika kwa hii boma. Mungu naye awaongezee. Ni hayo tu.
Asante, mnikubali wachungaji tuzunguke familia hii pamoja ili tuombe pamoja nao. Mtukubali tuombe na jamii hii kwa jina la Yesu. Asante, kuja tuombe.